Msukumo wako mkubwa wa kuja kuanzisha kanisa hapa ni nini? Kitu ambacho pengine kwa watu wengine inaonekana ni ngumu kutokana na mazingira yenyewe yalivyo na aina ya watu walioko hapa.
Yeah. Unajua, kwa kifupi kabisa ni kwamba sehemu yenye wagonjwa wengi ndio inatakiwa kuwa na hospitali. Unaelewa? Hapa kuna wanawake na wanaume kutoka nchi nzima. Though asilimia karibu 80 wanatoka kanda ya Ziwa. Wanajiuza hapa. Hawa watu wanamhitaji Yesu. Tulikuwa tunakuja hapa tunawashuhudia, wanaokoka, wanaondoka, lakini kukipatikana space wanakuja wanawaleta wenzao, maana vyumba vinakuwa vya shida sometimes hapa, wanawaleta wenzao. Tukasema njia rahisi ya kuwafikia watu ni kuwapelekea kanisa pale pale walipo. Wanahubiriwa asubuhi, mchana na jioni mpaka iwe kero yani. Unanielewa? Alafu tunamwamini Mungu kwa sababu Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani wala giza likiweza. Tunamwamini Mungu kwamba kupitia nguvu ya neno la Mungu ambalo linahubiriwa mahali hapa na upendo wa Kristo ambao tunauonesha hapa, watamwamini Yesu na kwa neema yake wataacha shughuli wanazofanya, watamgeukia Kristo. Na wako watu wanafanya hivyo. Namshukuru Mungu, kuna matokeo tunayaona.
Okay.
Yes.
Siku ya kwanza ulipofika na watu walishajua kwamba hapo kuna kanisa, mapokeo yao yalikuwaje?
Kulikuwa na mapokeo tunaita kitaalamu mixed feelings. Wako watu ambao walijua tunatania, unaona? Lakini kwa watu ambao walijua kweli Mungu anawapenda kiasi hiki. Unajua, nitakushangaza ndugu John Pazia, ni kwamba kwanza tulianza mkakati wetu wa kwanza, tulianza kufanya maombi mfululizo ile eneo. Baadaye tukaanzisha kanisa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tukafika hapa watu wengine ambao hii biashara yani biashara inawasaidia walikasirika, walijua tunakuja kuharibia kazi zao. Lakini kitu cha kushangaza sana ni kwamba wadada wanaojiuza mahali hapa walitupokea vizuri sana sana, wakasema kweli Mungu anatupenda. Mchungaji, endelea tu, endelea, kuna siku tutakuja tutabadilika. Kuna wakati fulani kuna changamoto moja, kwa ushuhuda moja, hapa kuna changamoto moja, hizi baa hizi zinapiga mziki, so wakati wa ibada ile wanaongeza sauti ili kutu distract tusitulie. Kahaba mmoja akaja, samahani, naomba nitumie neno kahaba. Dada mmoja akaja hapa akasema, pasa, naomba uongee na watu wa baa ili kwamba wakati unahubiri wao wanashusha sauti, tunataka tusikie neno. Hatuwezi kuja kanisani kwa sababu hatuko tayari kuacha hizi kazi bado, lakini tunataka tukiwa kwenye vyumba vyetu tusikie injili huko. Umenielewa? So ni kitu cha ajabu sana. Lakini wakiwa na changamoto, wakiwa na shida, wanakuja niwaombee, na of course wanaleta na sadaka. Wanaleta sadaka.
Okay.
Sasa pasa, na sadaka yangu hii hapa. Nataka uniombee. Wengine wanasema kabisa, pasa, nilikuwa na malengo fulani, nataka kununua TV, nimefanikiwa na sadaka yangu ya kumshukuru Mungu. Na mimi kama mchungaji kwa kweli nakula hizo sadaka. Nakula.